Nenga, kipi ambacho umejifunza? Umefika hapa, umepata mapokezi ya watu tofauti tofauti. Lengo lilikuwa kuja kuonana na kina mama, pia wapo hili eneo. Kipi ambacho umejifunza ukiwa kama baba mtarajiwa?
Kwa haraka haraka, kwanza watu wa Songea ni watu wenye upendo sana, wametupokea, wametupa ukarimu wa hali ya juu sana, wametukarimu na nimefurahi kuwa Songea. Lakini ambacho nimejifunza ni kwamba nimeona namna gani watu wanatuthamini, kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuendelea kuwathamini. Lakini kwenye swala la familia au kama mzazi au natarajia kuwa na mtoto, kikubwa ni kuzidisha mapenzi kwa mke wangu, lakini na mtoto atakayezaliwa. Tunamuomba sana Mungu azaliwe katika hali nzuri. Umeona hao wote ambao unaona hapa ni kama sisi pia. Kwa hiyo nafurahi vile ninavyoviona na mengine nimejifunza binafsi zaidi ya.
Feeling gani uliipata pale daktari anasema wewe baba unabaki, mama anakwenda wodini? Kipi ambacho ulijisikia ikiwa ulitarajia pia nao utanguzana na mama kwenda wodini?
No, naheshimu hii ni sehemu ya hospitali na naheshimu kanuni na kuna sababu za kimsingi sana za maelekezo hayo, na mi naelewa kila sehemu, kila kitu kina mahala pake na kina taratibu zake. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa upendo na muhimu kwamba waloenda watatuwakilisha vizuri na ni wamama wanaenda kukutana na mama wenzao. Kwa hiyo ni hakuna feeling yoyote zaidi ya kuona namna gani hospitali inaendeshwa katika taratibu ambazo zinastahili.
Labda BILLNASS, kuna kitu ambacho hasa hususan wakazi wa Songea wanajiuliza kutokana na hali ya Mama K kuhusu kuperform pale stejini, vipi unawaimanisha vipi kwamba anaweza kufanya show kali na watu wakalizika?
Waje kwa wingi, umeona hali yake, tumepandisha ngazi kadhaa, tumefanya vitu vingi, yuko strong na tuko na timu nzima ambayo inamhudumia kuangalia afya yake inaendaje na kila kitu. Kuna daktari wake, kuna nesi na vitu vingine vyote viko sawa, watu wake wa huduma ya kwanza na kila kitu, lakini yuko vizuri na utaona show ya aina yake kabisa. Watu wa Songea wajitokeze kwa wingi, tumewathamini sana, tumeacha vitu vingi, tuko hapa kwa ajili yao na tumechagua Nandy Festival ianze Songea kwa sababu za kipekee. Kwa hiyo na wao wanatakiwa kuonesha upendo kwa kuja kwa wingi, yani hii ni show ambayo hutaki kusimuliwa.
Nafahamu ya kwamba wewe ni baba kijacho, pia unategemea kupata mtoto, na leo mmefika hapa kutoa msaada. Tuelezee hichi ambacho mmekileta.
Tupo hapa kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Jamii imekuwa ikitusupport, jamii imetufanya sisi tuwe kwenye nafasi ambayo tuko nayo. Jamii imekuwa ikitusupport katika hali na mali, katika kila jambo tunalofanya. Sisi bila Watanzania wote, bila mashabiki, bila watu wengine wote wanaofuatilia kazi yetu, sisi kitu. Lakini kuna wenzetu ambao wako hospitali, wako katika mazingira magumu, kuna wamama wanaotarajia na kuna mama ambao wameshajifungua katika hospitali. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuungana nao, kuleta faraja, lakini kutoa misaada hata midogo midogo katika kile tulichokuwa nacho, sababu tuko kwenye tamasha kubwa la Nandy Festival, lakini pia tamasha hili linapaswa kuwa sehemu ya kupeleka ujumbe kwa jamii na kurudisha kwa jamii hata kwa kidogo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kurudisha kwa jamii, kwa sababu jamii imekuwa ikitusupport sana, na mlengo wa Nandy Festival sio tu kutengeneza faida, lakini pia kukutana na mashabiki moja kwa moja, kuleta faraja, kurudisha imani na kutengeneza burudani.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.